Kilimo cha mihindi ni maarufu zaidi kaskazini wa Bonde la Ufa. Kilimo hicho kinaonekana kama mhimili wa uchumi katika kaunti nyingi za eneo hili. Lakini katika miezi ya hivi majuzi kumekuwa na changamoto sihaba, kuanzia kwa gharama ya pembejeo hadi athari za mabadiliko ya tabia nchi. Katika kaunti ya Nandi, baadhi ya wakulima wameanza kufikiria mmea mbadala kama alizeti. Hapa maua yaliyochanua yanaashiria kipindi cha kuvuna. Japo hali ya anga inaruhusu kilimo cha alizeti, sio wengi wanakishiriki. Lakini mkulima huyu ana kila sababu ya kuenzi kilimo hiki. Je, ni nini kilimpa msukumo wa kukuza alizeti?
Tuliamua kupanda kwa sababu hatuweki fertilizer na pia haina kazi mingi. Sasa tuliamua tufanye hiyo sababu si kama mahindi na pia unalisha ng'ombe nayo.
Kuna tofauti gani ya kilimo cha mihindi na kile cha alizeti?
Hii ni short period plant, around 90 days. You need very little attention. Na pia kwekwe haisumbui sana kama miwa.
Mbali na mafuta ya kupikia, zao hili pia hutoa mafuta ya kujipaka na chakula cha mifugo. Soko la mafuta kwa sasa linavutia wakulima wa alizeti baada ya bei ya bidhaa hiyo kupanda maradufu.
Oil content ya sunflower iko kama 35%. Kwa hivyo kwa eka moja utapata mafuta kama kilo 350.
James Mdogo ni afisa katika kampuni ya mbegu na nafaka Kenya Seed. Anasema zao hili lina faida kubwa ila wakulima wengi hawana ufahamu wake.
There is a disconnect between the farmer and the market. We don't have organized structures that can support farmers. In most cases, the farming community has been demoralized because the market is controlled by cartels, where they pay the farmer so little and the cartel earns more than the farmer.
Kilimo cha alizeti pia kinadaiwa kuwa na uwezo wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi.
Sunflower, we are recommending to farmers, it's one of the mitigation measures to climate change. Being a product that can tolerate drought for even up to 3 months. We are telling farmers that this can be an alternative because it has the ability to mitigate and control pests and diseases. So environmentally, sunflower can offer a solution.
Timothy Simwa, runinga ya K24, kaunti ya Uasin Gishu.